Mbiu ya chuo chetu au taasisi yetu ni taaluma kwa viwanda na jamii. Sasa katika mwitikio huo tunafanya kazi na jamii zinazotuzunguka ndani na hata nje ya nchi. Na katika mradi huu ni sehemu mojawapo ya jukumu hilo kwa kufanya kazi na halmashauri zinazohusika, lakini pia na bonde la maji la Pangani. Na katika tafiti kama hizi tunalenga mambo makuu mengi, lakini zaidi ni kuwahusisha jamii katika kutambua na kutatua changamoto zinazowakumba katika uzalishaji na maisha kwa ujumla. Kwa hiyo katika hili tunalenga kwamba kinachopatikana kinakwenda moja kwa moja kutatua changamoto zinazowakumba wanajamii husika, na ikiwezekana ziweze kutumika pia mahali pengine popote ndani na nje ya nchi ambapo zitafaa kwa wakati huu au baadaye.
Naipongeza hii research ilivyofanya kazi yake, lakini pia tunategemea kwamba research hii sasa itakwenda kutoa suluhisho baada ya kukaa kwa pamoja na wadau tulioko hapa leo, tutapitia kwa pamoja, tutajadili kwa pamoja na hatimaye tutatoa nini cha kufanya ili mwisho wa siku rasilimali maji tulionayo tuitumie kwa uendelevu, kwa sababu ni kitu ambacho bado hakina uhakika wa upatikanaji wake kama ambavyo tulikuwa tuna miaka huko nyuma. Sababu kubwa ni nyingi, lakini mojawapo ni ukame ambao kama nilivyosema kwamba unaweza kuathiri pia maeneo yote ikiwemo wilaya hii ya Hai.
Utafiti wangu unahusu kugundua mfumo wa mapema wa kugundua ukame katika bonde la Pangani ambao utawasaidia wakulima muda gani wapande, kwa maana ya kusema kwamba mvua ipo ya kiasi gani na kwa muda gani kwamba watatarajia kutakuwa na ukame ili wabadilishe labda aina ya mazao. Kwa hiyo mpaka sasa nilikuwa nimefanya mikutano kadhaa na wakulima ambayo imenisaidia kutengeneza mwelekeo wa utafiti wangu. Sasa tumeangalia athari za mabadiliko ya tabia nchi kwa wakulima na ambayo imetuelekeza vizuri ni mfumo gani ambao tugundue hasa hasa. Mpaka sasa tumeweka vifaa viwili katika kijiji cha Kikafu chini na katika kijiji cha Nasai wilaya ya Siha na wilaya ya Hai, ambacho hivyo vifaa vitatusaidia kwenye kupata takwimu za hali ya hewa kwa ujumla, sasa ikiwemo mvua. Athari za mabadiliko ya tabia nchi zimewafanya wakulima au hali ya hewa kuwa inabadilika badilika, hasa hasa vipindi vya mvua kubadilika, mabadiliko ya kusema kwamba katika vuli tunategemea kuwa na mvua chache, kwa hiyo wakulima wengi hawalimi na wanategemea kuwa na mvua nyingi kipindi cha masika. Kwa hiyo yanasababishwa hasa na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo hivi vipindi kubadilika vinawasababisha wakulima kupoteza mazao yao. Kwa hiyo hii mfumo utawasaidia wao kugundua sasa na kugundua kwa mapema, manake kutabiri. Kwa hiyo hii mfumo unatabiri kwamba baada ya siku 7 au baada ya mwezi mmoja utarajie nini, ni ukame au ni mvua.